Tunaposema maadili ya uchaguzi, tunamaanisha kwamba mambo yale yanayopaswa kufanywa na yasiyopaswa kufanywa na vyama vya siasa, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, serikali wakati wa uchaguzi. Mambo yanayopaswa kufanywa na yasiyopaswa kufanywa. Hiyo naweza nikaweka kwa maana ya maelezo, kwa maana ya ufafanuzi kwa ufupi, nini kinasema maadili ya uchaguzi. Na swali kwamba ni nani anahusika na maadili ya uchaguzi? Maadili ya uchaguzi wahusika wake ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi, vyama vya siasa, serikali. Na kwamba maadili haya ya uchaguzi si ya tume peke yake, si ya chama peke yake, si ya serikali. Kwa mujibu wa kifungu cha 124 a cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi inasema maadili hayo yataundwa kwa kushirikiana, in consultation with vyama vya siasa kwa pamoja serikali na hiyo Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Haya ndiyo maadili. Na lengo la kuwepo kwa maadili haya ni kuhakikisha kwamba shughuli ya uchaguzi inaenda kwa uhuru, kwa amani, kwa kuheshimiana, kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Hayo ndiyo maadili ya uchaguzi. Narudia tena, kama utakuwa nawe ni mfuatiliaji, utakuwa umeshuhudia hivi karibuni maadili haya yameundwa na vyama vyote vilivyo kwenye usajili wa kudumu 19 kwa mujibu wa ofisi ya msajili wa vyama vimetia saini kuyalinda na kuyatekeleza maadili hayo. Serikali imetia saini na Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetia saini. Utekelezaji wa maadili haya umewekewa misingi, na kama nilivyoeleza awali, uchaguzi wa tume unaanzia ngazi ya kata, kwa maana madiwani, bunge, jimbo na kitaifa. Na hivyo kwa maadili haya zinaundwa kamati ambazo zizo zitakazohusika kwa ajili ya kusimamia na kutekeleza kwamba maadili tuliyasaini ndiyo. Je, watu wanayazingatia, wanayatekeleza kama ambavyo waliahidi katika kitamko? Kwa hivyo unakuta kwamba maadili kamati zake ziko kwa njia kwanza ipo ya rufaa, ipo ya kitaifa, ipo ya jimbo, ipo ya kata. Kwa maana ya kata ni kwa yale uchaguzi wa diwani. Kitokea vurugu au kuvunjwa kwa maadili itapelekwa kwa kamati ambayo huundwa kwa ajili ya kusikiliza maadili hayo, na ikiwa mtu huyu hataridhika na uamuzi ngazi ya kata, ana nafasi kwa mujibu wa maadili haya kukata rufaa kwenda jimbo. Na yule wa jimbo asiporidhika na uamuzi wa jimbo, kwa maana ya ngazi ya jimbo, anaweza kuleta maamuzi yake, mashtaka yake kwa taifa. Na kazi ya maadili ya kamati ya maadili kwa ngazi ya kitaifa ni kusikiliza chaguzi za wa ugombea wa nafasi ya urais, na rufaa yake ndo nimesema kuna kamati ya rufaa. Kwa hiyo zipo kamati nne: kata, jimbo, kitaifa na rufaa. Na ikiwa haitoshi, mtu bado atakuwa sijalizika, kwa hiyo administrative measure, ana haki ya kwenda mahakamani. Kama anasema mimi sijaridhika na utaratibu uliotumika wa kiutawala wa ngazi ya maadili ya kisheria, nataka kwenda mahakamani, ana haki kwa mujibu wa kifungu cha namba 111 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kwenda mahakamani kufungua shauri kama shauri la kiuchaguzi, election petitions. Lakini kwa maana ya utekelezaji wa maadili kuna kamati nne.